Sasa leo tutaongea kuhusu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasikitika, lakini niseme nimshukuru Mungu kwa sababu wale ambao wako hapa ndio ambao Mungu amewakusudia kusikiliza habari ya hii mafundisho, kwa sababu kuna vitu kadha wa kadha ambavyo katika maisha ya kiroho ni ibada kamili, ni ibada kamili. Hapa majuzi tutakuwa na mtawa na tutakuwa na ibada ya kumpaka mafuta. Sasa inanishangaza wakati mwingine watu wengine wanatangaza kwamba tutakuwa na sherehe ya kutoa mtawa. Ile nayo pia nataka nikosoe kwa wale ambao wako hapa na wale ambao pengine wako hapa siku ya Jumapili nyingine tena tutakuwa na nafasi, Mungu akipenda, tutasema hakunaga sherehe ya kutoka mtawa, kuna ibada na kumweka mtawa wakfu. Sengine tulikuwa hatujui hili. Katika historia yote ya kupakwa mafuta hakuna mahali ambako Biblia inasema kwamba Haruni wakati alienda kupakwa mafuta na Musa ilifanyika sherehe, wala kuhani yeyote yule wala mfalme yeyote ambaye alienda kupakwa mafuta ilifanyikwa sherehe. Hapana. Ndio maana wakati mwingine tunakuwa tunabadilisha hata ndoa yetu. Kwa kubarikiwa ndoa, watu wanasema tuko na sherehe. Nimeona matangazo hapa imepita, iko chapuchapu kabisa. Ndugu yetu Francois anatuma matangazo ya kusema kutakuwa na sherehe. Sasa ile inatufanya tunatoka kwenye mapenzi ya Mungu, tunakamata mambo ambayo ni ibada rasmi ya Mungu, tunaingiza kwenye ibada ya mwili, tunaigeuza na kuwa ni sherehe. Sasa ukifanya kitu cha Mungu kigeuke sherehe, manake sherehe, watu wa sherehe ndio watakisimamia hata kuwa Mungu. Na ile inatakiwa tuwe makini sana wakati ya kutamka. Inakuwa ni ibada ya kuwekwa wakfu mtawa. Ya kuwekwa wakfu mtawa manake kuwekwa wakfu manake kupakwa mafuta na kuombewa. Sasa ile inaga sherehe, ile ni ibada rasmi ambayo mtawa amewekwa pale, iko mbele ya mashahidi watatu ambao ni nchi, kuzimu na mbingu. Zinasimama pale zinashuhudia kulingana na Isaya sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mbingu zinashuhudia, malaika wa Mungu wanaangalia, nchi inashuhudia ambao ni sisi, na kuzimu kunashuhudia ile maagano na wito ambao yule mtu ameitiwa. Sasa amewekwa wakfu kwa sababu ya kazi ya Mungu ili aitumike. Maana yule mtu amewekwa kwenye hatari, kwenye hatari, kwenye vita. Ni askari sasa leo amemaliza formation yake, ameingizwa kwenye vita. Sasa kule kwenye vita akipata ushindi siku yake ya mwisho amepewa tuzo, ndio inafanyika sherehe. Maana siku ya mtumishi wa Mungu akipakwa mafuta, ile ni siku yake ya kuwekwa rasmi kwenye kazi ya Mungu. Haiko sherehe, ni ibada. Lakini sasa anaposhinda amemaliza kazi kulingana na Paulo kwamba imani nimeilinda na kazi nimeimaliza, sasa natarajia kupata tuzo aliyowekewa siku ile yake ya kufa. Sasa ndio anafanyiwa sherehe ya kumsindikiza kwa sababu amemaliza kazi aliyoitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio siku ya mtumishi wa Mungu kufanyiwa sherehe. Hata ibada ya ndoa, badala ya kuifanya kuwa ibada rasmi ya wale watu kuwekwa wakfu, tunaigeuza kuwa ibada ya sherehe. Sasa watu wawili wamekaa wanapatana, kweli nitamtii na shida na mateso na magumu. Kisha miezi 5, miaka 3, 4, ile ndoa inaachana. Kisha sasa wanakia kwa mchungaji, mchungaji, huyo mke wangu sitaishi naye tena, tulishaachana. Sasa sana kwingine. Sasa mniruhusu nioe. Uwanja ulimsimamia, ukapatana naye akakulapia mbele yako aseme kumagumu, kushida, kuraha sitamwacha. Hapo vile mama mchungaji. Lakini tena nakuya mniruhusu nioe. Unaona mtu mmoja. Na wachungaji wanaruhusu anaoa. Manake mchungaji anageuka ahadi yake na Mungu, anageuka mkataba, anageuka kitabu yake ya uongozi yenyewe namruhusu. Na yeye ndio alifanya makubaliano ya wale watu. Unaona? Kwa sababu walifanya kuwa sherehe kuwa ibada, manake Mungu hakukaa ndani. Mungu hawezi kukaa kwenye sherehe, Mungu anakuwa kwenye ibada yake maalum. Na ndio maana hata sadaka nao leo tunataka tuongee sadaka kwa sababu sadaka ni ibada rasmi. Kwa kuwa sadaka ni ibada rasmi, ndio maana hatuwezi kukaa miaka yote hii tukakosa kuongea hata siku moja habari za sadaka. Kwa sababu kila ibada yote ambayo ilifanyika kuanza Agano la Kale mpaka Agano Jipya Wakati wote wa ibada ya kumwazimisha Mungu ilisindikizwa na sadaka, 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 sadaka. Ndio maana hatuwezi kukosa kuongea habari ya sadaka. Kwa hiyo nyie ambao mko hapa ni wa muhimu sana mbele ya macho ya Mungu, na hii mafundisho tutajaribu, sikuwa na nafasi jana na leo niko vibaya mpaka sasa nimesimama hapa niko vibaya, ni kumwomba tu Mungu anisaidie kwa sababu nina maumivu ambayo yananisumbua sana. Ila kama niko hapa mnaweza kuniona mnafikiri labda niko mzima, lakini siko mzima, najitahidi, najikaza tu. Kwa hiyo nina udhaifu pia, na nikumwomba tu Mungu anisaidie kwa sababu niweze kutimiza ile ambalo nimelikusudia kwa muda mrefu. Hii mafundisho nilikuwa nayo tangia mwezi wa sijui kama ilikuwa mwaka jana ile, lakini sikupata nafasi, na kazi ya Mungu hatuwezi kuigombania kwamba mpaka mie tu, hapana. Wakati nafasi haijawa, tunamwachia Mungu fursa ili atupatie wakati mwafaka ambao atapenda mwenyewe. Bahati nzuri akatupa wakati huu, kwa hiyo tuongee machache. Kwenye wiki kesho, Mungu akipenda, tutajaribu kuzidisha hizi karatasi ili kila mtu akanufaike mwenyewe, akawa anajisomea, ikamsaidia zaidi sana kwa yale machache ambayo atayapata. Basi tunaona leo habari za utoaji sadaka ndio kichwa chetu cha somo cha mafundisho yetu, utoaji sadaka. Utoaji sadaka. Tutaanza na utangulizi, pointi ya kwanza, tunaenda pointi ya pili, fafanuzi la somo. Pointi ya tatu tunaona chanzo cha sadaka. Pointi ya nne tutajifunza kuhusu waanzilishi wanani ambao walianza habari za kutoa sadaka kibiblia, na pointi ya tano tutaona sababu za kutoa sadaka. Pointi ya sita tutaona mitazamo mbalimbali kuhusu kutoa sadaka. Pointi ya saba tutaona aina tatu za utoaji sadaka. Pointi ya nane tutaona sadaka tatu muhimu ambazo kanisa leo ndio inajumuika nazo. Kenda tutaona tutaonyesha nini, tunaonyesha nini tunapomtolea Mungu sadaka. 10, mahali maalum pa kutolea Mungu sadaka ni wapi? 11 tutaona shurti za Mungu kwa ajili ya kutoa sadaka, na 12 tutaona hitimisho ya somo hili. Kwa hiyo kitabu hiki cha Malaki ambacho tumekisoma, ambacho ndicho kitatubeba siku ya leo. Malaki ukiangalia kule kwenye Agano la Kale ndio kitabu cha mwisho cha Agano la Kale kibiblia, kati ya zile agano mbili, Agano Jipya na Agano la Kale na Agano Jipya. Na huyu ni kweli kulingana na gisi Biblia imepanga, na ni kweli kwamba huyu Malaki ndio alikuwa nabii wa mwisho miongoni mwa manabii wote, na pia ni miongoni mwa wanabii wadogo wale manabii wadogo 12. Na huyu Malaki anafikiriwa kuwa alianza kutabiri, alitokewa na Mungu na kuanza kutabiri kwenye miaka ya 430 na kidogo kule, wakati Israeli walikuwa wanatoka utumwani kule Babeli kurudia kwao Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuwa yeye peke yake, alikuwa amefuatana manabii wengine wawili ambao walitangulia mbele yake, alikuwa ni Hagai na nabii Zekaria. Na ukisoma kitabu cha Zekaria vizuri, unakuta ni kipindi ambacho Israeli walipewa ruhusa na mfalme Koreshi wa Uajemi kwamba warudi kwao wakati mfalme Nebukadneza alikufa na wafalme wengine, basi ilipita karibia miaka 70, mfalme Koreshi akachukua nafasi kwenye utawala wa Uajemi, na moja kwa moja akakamata vikaratasi akatoa amri ya kusema kwamba wageni wote ambao kwenye nchi ya Babeli warudi makwao. Kwa hiyo Wayahudi nao wakapata fursa ile ya kuandika barua ya kuomba nafasi warudi kwao ili waanze kumwandalia Mungu nafasi za kumwabudu. Akiwemo wa kwanza alikuwa ni Zerubabeli ambaye Alienda kuomba ruhusa kwa sababu ya kwenda kumjengea Mungu hekalu. Pamoja naye pia akafuatia Nehemia, akafuatia Ezra. Na wote wawili walivyoenda, kila mtu alikuwa na huduma yake maalum. Ezra naye akaenda kwa sababu ya sheria na Nehemia naye akaenda kwa sababu ya ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jinsi walivyoenda watatu, na ndio pia walivyosindikizwa na manabii watatu. Hagai akamsindikiza Zerubabeli. Baada ya kama miaka miwili mitatu, Zekaria naye Mungu akamtokea, naye pia akasimama. Na wakati ambao mtumishi Hagai alisimama, kwa sababu ile kazi ya hekalu ilisimamishwa karibia miaka 16, wakati Israeli walipata upinzani kule kwao Yerusalemu. Wakati walienda kule, kuna watu wawili ambao walisimama na wakichangamana na Wasamaria ili kutaka kusimamisha kazi ya Mungu isiende vizuri. Ikafika karibia miaka 16. Sasa watu wakasahau kabisa, wakaanza kuingia kwenye mambo yao, shughuli zao za binafsi, wakaiacha nyumba ya Bwana ikiharibiwa. Ndio maana ukimsoma kitabu cha Nabii Hagai sura ya kwanza nakuta anasema habari za hekalu, watu wameingia kwenye shughuli zao na kuiacha nyumba ya Bwana ikiharibiwa. Kwa sababu hekalu kabisa likaa, walikuwa tu wamemaliza kazi ya madhabahu na kazi ya kuiwekea msingi. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo hao wakaendelea wakapita, hekalu likaisha. Baada ya mfalme Dario kusimama, basi akatoa tena ruhusa, kazi ya hekalu ikaendelea ikamalizika. Sheria, Ezra akashuka akaenda akaweka sheria, kazi ya sheria ikaisha. Nehemia naye akaenda akaanza kazi ya kufanya ule ukuta wa milango 12. Basi baada ya hapo Malaki naye akaja. Wakati Malaki amekuja, hekalu limeshaisha, mambo yameanza kumalizika. Sasa wale makuhani ambao walikuwa kule Yerusalemu wakaachana na Mungu kwa kipindi fulani. Sasa wakaacha sheria za Mungu, maagizo ya Mungu, wakaanza kufanya mambo ambayo haikuwa kulingana na sheria ya Mungu. Wamoja wao wakaanza kukubali, kwa sababu ilikuwa imekatazwa kuhani kupokea sadaka ya mnyama ambaye ni kilema, kuhani kupokea sadaka ya mnyama ambaye ni kipofu, ambaye ni dhaifu, ni mgonjwa, ambaye haistahili. Sasa makuhani kipindi kile wakaanza kufanya mambo ambayo Mungu hakupendezwa nayo, hakufurahiwa nayo. Sasa Mungu akamtokea Malaki akamwambia, nenda useme na wale watu, waambie kwamba wanaanza kupotosha maadili yangu, sheria yangu. Na hiyo ikawa lengo ya nabii Malaki kutumwa na Mungu kwa ajili ya Yerusalemu na Yuda. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana tunasikia anatuambia kwamba watu wanasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniambia kwamba, lakini ninyi mnaniibia. Mungu anauliza, anasema, anajibu ile swali mwenyewe. Yeye anauliza swali tena anajibu swali mwenyewe kusema kwamba lakini ninyi mnaniibia, lakini ninyi mnasema tena tumekuibia nini na kwa namna gani? Bwana tena anajibu kusema, mmeniibia zaka na zabihu, nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Wanamuibia Mungu. Wengine wanaanza kula, wengine wanaanza kushindwa kutoa zaka, wengine wanaanza kushindwa kutoa sadaka ya kawaida, wengine wanaanza kushindwa kutoa malimbuko. Basi baada ya ule uongozi wa hekalu kuachana na Mungu, watu wakaanza kufanya kile ambacho wanataka wenyewe. Sasa watu wakaanza kukosa, wakaanza kwenda kinyume na sheria, na nabii Malaki akaambiwa na Mungu kwamba haende kuwaonya watu. Sasa hiyo ikawa ni makusudi maalum kabisa ya kitabu ya Malaki kutumwa kwa Yuda na Israeli, waonya wale viongozi ambao walikuwa wakikubali sadaka ambazo hazikuwa halali, na wale makuhani na Walawi pia walifikia wakati wakashindwa kutoa sadaka na sehemu ya kumi. Bwana Yesu asifiwe. Makuhani, kwa sababu tutaona huko chini ya somo, makuhani na Walawi ingawa kwamba ndio walisimamia hekalu, lakini nao pia kwa zamu yao walikuwa wanatakiwa kumtolea Mungu sehemu ya kumi na zaka. Lakini ilifikia wakati waliacha kabisa, wakuwa tena wanatoa, wao wanapewa, wanakula, wanakula, wanakula bila na wao pia kwa zamu yao kutoa. Sasa Mungu akahuzunika akasema, kumbe mwe mnakuwa watumishi wa tumbo, Mnapewa mnakula wenyewe na mnaanza kushindwa kutoa sehemu ya kumi, mnaanza kushindwa kutoa na nyie malimbuko, mnashindwa na nyie kutoa sadaka. Kumbe kwa hiyo mimi Bwana wa majeshi nimekuja ili kuwaonya, kwa kuwa mnaniibia, hamunitendei vizuri. Na ndio maana tutaona huku chini jinsi gani walivyokuwa wanaiba na walivyostahili kufanya. Kwa hiyo hayo ndiyo makusudi maalum ya kuitwa kwa Malaki, kuwaonya watu na kuwakemea kwa makosa, na pamoja na pia kwa kuwa walitoa sadaka zisizokuwa za kawaida, zisizompendeza Mungu, za upofu na kilema, na pia waliacha kutoa fungu la kumi wale makuhani na watu wengine. Basi tuone fafanuzi ya somo letu. Fafanuzi ya somo letu ambalo ni utoaji sadaka. Hatuwezi kwenda mbele kama hatukuona ufafanuzi wa somo letu, tuone maana ya utoaji ni nini na maana ya sadaka ni nini, kwa sababu ni vitu vile ambavyo tunavitamka sana, lakini pia inawezekana tu tunavitamka kwa sababu ya kutokuelewa na kutokujua kuvitenganisha. Iko tofauti kati ya utoaji na sadaka, ni vitu viwili tofauti. Utoaji ni tendo na sadaka ni kitu. Sijui kama tuko pamoja. Sadaka ni kitu ambacho tayari umeshakifanyia vitendo, kama vile nilivyosema hapa, chicken na maharagi. Nimefanya tendo la utoaji, lakini vile vitu sijaviweka, manake sadaka haijakuwepo. Nimefanya tu tendo la utoaji, lakini vile vitu sadaka yenyewe kama sadaka haijakuwepo. Kwa hiyo ni vitu viwili vyenye kuwa tofauti. Na ndio maana kwenye makanisa watu unakuta wakati mwingine kama usisimuaji unapita, watu wanapandisha mikono, wanaandika makaratasi. Wamefanya vitendo lakini hawakufanya kile kitu hakikuonekana. Na kile kitu kisipoonekana ndio deni sasa. Umeweka nadhiri kama tendo, lakini sasa kwa kuwa hakijaonekana kile kitu umeandika deni kwa Mungu. Na ndio maana wakati mwingine unakuta Mungu anawadai watu. Amekubali kutoa lakini hajatimiza kile kitendo cha kutoa ile sadaka. Sadaka yenyewe kamilifu haijaonekana. Kwa hiyo maana ya kutoa ni tendo la kuchukua kitu ulicho nacho, simu yangu, hii megaphone, na kwenda nayo kwa hiari wa moyo wangu mpaka mahali ambako kinatakiwa kiwekwe. Kama inatakiwa itolewe Nashville, nitaenda nayo mpaka kule Nashville. Kama inatakiwa itolewe Murfreesboro, nitaenda nayo mpaka Murfreesboro. Kama inatakiwa itolewe kwenye kanisa lingine, nitaenda nayo mpaka kwenye ile kanisa ambayo inatakiwa kitolewe kile kitu. Maanake ile hali, ile mazingira, ile movement ya kufanya ile hatua ndio inaitwa utoaji. Ile ya kusogea na kile kitu ambacho uko nacho umekusudia ukifanyia ukitoe sadaka ndio inaitwa utoaji. Na ile inaonyesha kumjali, kwa sababu utoaji unaweza kuwa hata kwa mtu ambaye si sehemu ambako hata si kanisa, lakini ni kwa mtu binafsi. Mfano, umekutana na homeless, moyo wako kagusa kwa kusema kwamba huyu mtu nataka nimtolee kama $10. Ile hali ya kuanza hatua ya kuchukua na kumpa ni utoaji. Na unapompa kile kitu akikipokea, manake amepokea sadaka kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sadaka yenyewe maalum kama tulivyosema ni kitu sasa. Ni kitu chochote kile ambacho ulikuwa nacho, haizuru ni nini, kitu cha aina yoyote, iwe nguo, mnyama, chakula, kitu chochote kile unakichukua na kukiweka mahali maalum na kikaonekana kwamba hiki kimetolewa kwa ajili ya, ndio kinaitwa sadaka. Ndio maana wakati mwingine hapa kanisani, wakati wa kumaliza ibada, tunapewa ile karatasi ili tuhesabu, tupane hesabu ya sadaka zilizotolewa. Nafikiri hapo mnaelewa vizuri. Hatuwezi kusema kwamba hapa imekuja matoleo yetu ni hivi, hapana, sadaka zetu ni hizi. Kwa sababu tayari kinakuwa ni kitu kinachoonekana. Kama hakijaonekana tunaweza kusema matoleo yetu ni haya ambao tumetoa, lakini kwa sababu hakijaonekana hakiwezi kuitwa sadaka, kinakuwa ni matoleo, watu wamejitoa, lakini kwa kuwa kimeonekana ndio kinaitwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tuko tayari tunaweza kusoma Mambo ya Nyakati wa Pili 29 na mstari wa 32.
Nyakati wa pili mstari wa 29 32 tunasoma: na hesabu ya sadaka hizo za kuteketezwa walizozileta kusanyiko ikawa ng'ombe waume wa 70, kondoo waume 100 na wana kondoo 200. Hao wote walikuwa ni sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mnasikia hilo andiko linavyohesabu. Alikusema matoleo yaliyotolewa, kwa sababu ni vitu ambavyo tayari vishaonekana, vinahesabilika, vinaonekana kwa macho, inakuwa ni sadaka, vinaitwa ni sadaka na vinahesabiwa sasa, kila kimoja kulingana na vile kisikilivyo. Hiyo ndiyo inaitwa sadaka. Tuone chanzo cha sadaka ni nini, pointi yetu ya tatu, chanzo ya sadaka, kwa sababu inaweza kuwa ni swali mpaka sisi makanisa tunatoa sadaka. Sasa hii ya sadaka vilianziaka wapi? Chanzo ya sadaka ni Mungu mwenyewe. Chanzo ya sadaka ni Mungu mwenyewe. Ukisoma ile sura ya 3 ya mstari wa mwanzo, wakati Adamu na Hawa wanakosa, basi wao walikimbilia kuanza kushona, kuvaa ngozi ya miti. Lakini baadaye Mungu aliona kwamba ngozi ya miti haingeweza kuwaokoa, basi Mungu mwenyewe akamchinja mnyama ambaye hakutajwa kwenye Biblia kwamba alikuwa ni mnyama yupi. Akachukua ile ngozi ya ule mnyama akawavika wale watu wawili, akawavika. Sasa ile hali ya kuvikwa ile ngozi ya ule mnyama kiroho, ndio wakati utoaji wa Mungu wa sadaka ulianza, ambako Mungu mwenyewe alimchukua mnyama akamchinja akamtoa sadaka. Na ukiangalia kwa matukio ya Yesu na unabii wa Yesu kama mwana kondoo wa Mungu, unakuta yule kondoo ambaye Mungu alimchinja kwenye bustani ya Edeni analinganishwa na Yesu mwenyewe. Na kwa maana hiyo unakuta kwamba Yesu alianza kujitoa wakati wa wazazi wetu wa kwanza kwenye bustani ya Edeni. Ndio Yesu alianza kujitoa, akaanza kuwa sadaka ili kutufichia aibu ya dhambi ambayo tulikuwa nayo. Na ile ndio ilimfanya Adamu na Hawa baada ya kuvikwa ile ngozi ya ule wanyama wakawa na unafuu wa, angawa kwamba walifukuzwa kwenye bustani ya Edeni, lakini waliendelea kuwa na mapatano na Mungu. Mungu hakuachilia. Na ndio maana unakuta hata kwenye watoto wao Kaini na Abeli, Mungu alikuwa na wajali na aliendelea kupokea sadaka zao, kwa sababu Mungu aliwafunika na ile ngozi ya ule mnyama ambaye alichinjwa pale kwenye bustani ya Edeni, ambaye Mungu mwenyewe ndiye alifanya operation ya kumwaga damu ili wale watu wapate kukombolewa. Na hapo ndio tunaona Mungu ndiyo chanzo cha utoaji wa sadaka. Akaja kuthibitisha hilo kupitia ile Yohana Injili sura ya 3 na mstari wa 16, ambayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ile habari ya kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa, tunaona kwamba Mungu ndio alikuwa ni chanzo cha kutoa sadaka. Ingawa Ibrahimu alifikia wakati akataka kumtoa mtoto wake Isaka, lakini haikufikia. Haikuwa kumtoa sadaka Isaka kwa sababu ya kutusamehe sisi dhambi, ilikuwa tu ni tendo la imani, la kupima imani. Lakini utoaji wa Mungu wa sadaka kupitia Yesu Kristo ndio unathibitisha kwamba Mungu ndio chanzo chetu cha kutoa sadaka. Tunapokuwa popote pale, sehemu yoyote ile, tujue kwamba kama tunatoa sadaka, haliye chanzo chetu, chimbuko yetu ya utoaji sadaka ni Mungu peke yake kupitia mwana wake ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tunapotoa sadaka tumuone Yesu, tumuone Mungu mbele yetu. Tumwambie kwamba Bwana, wewe ndiye chanzo cha kutoa sadaka na mimi unisaidie niweze kutoa sadaka, nikufanane. Kwa sababu mtu kumtoa mwana wake wa pekee ambaye hakuwa na mwingine badala ya huyo ni kitu kisichokuwa rahisi, lakini Mungu alikifanya ili kwamba hawe kielelezo kwetu.
Kwa hiyo na sisi pia inatakiwa tuwe vielelezo, tuonyeshe, tuige angalau kidogo mfano wa Mungu ili tuwe vielelezo kwa sababu ya kutoa sadaka. Bwana atusaidie sana. Basi tuangalie waanzilishi ambao kibiblia walianza kutoa sadaka. Tunaona watu wawili, Kaini na Abili, ndio waanzilishi kibiblia ambao walianza kutoa sadaka. Ukisoma Biblia yote, kitabu cha Mwanzo sura ya 4, ndio nakuta Kaini na Abili ndio watu wa kwanza ambao walianza kutoa sadaka. Sasa uniambie, mbele yao Adamu na Hawa hawakuzaa watoto wengine, walikuwa ni hao wawili tu. Sasa walijuaje habari ya kutoa sadaka? Hawa watu walijuaje habari ya kutoa sadaka wakati walikuwa hawana mtu wa kuwafundisha? Alikuwa ni mama yao Adamu na mama yao Eva. Sasa wao wakatambuaje kwamba inatakiwa kumtolea Mungu sadaka? Wakati mama yao na baba yao wakiwa kwenye bustani ya Edeni, Mungu alikuwa yuko anawafundisha namna ya kuishi, jinsi ya kumtolea sadaka na vitu ambavyo vinaweza kumpendeza Mungu. Walikuwa wanafundishwa, wanafundishwa, wanafundishwa. Sasa walipozaa nao pia kwa zamu yao, wakaanza hatua ya kuwafundisha watoto wao yale mafundisho ambayo Mungu alikuwa akiwafundisha. Na ndio maana unakuta kwenye ile mstari wa 7, wa 6 mpaka wa 7, tukifungua kitabu cha Mwanzo, wakati Kaini anamuotea ndugu yake Abili, Mungu anamtokea anamwambia, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mungu anamwambia Kaini, baada ya kuona ndani ya Kaini ameingiwa na roho mwovu wa kutaka kuanza kumuinda ndugu yake Abili. Mungu anamwambia hivi, kama ukitenda vyema utapata kibali kwa Mungu. Kama ukitenda vyema. Watu ambao wamejifunza habari ya kutafakari maandiko na upambanuzi, inasemekana kwamba eneo hili Mungu alikuwa anamkumbusha Abili, alikuwa anamkumbusha Kaini mambo ambayo walijifunza kutoka kwa wazazi. Na ukiangalia kwa mantiki ya kielimu ya kufundisha hili neno kwa lugha nyingine inasemekana kwamba kama ukitenda kulingana na ulivyofundishwa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ukitaka unaweza kusoma hivyo. Kama wewe Kaini ukitenda kulingana na ulivyofundishwa kutoka kwa wazazi kwa habari ya kunitolea mimi Mungu sadaka, je, hutapata kibali kwa Mungu? Manake Kaini na Abili walifundishwa namna ya kumtolea Mungu, lakini hawa wawili mmoja alizingatia ile kanuni ya kumtolea Mungu sadaka na mwingine hakuzingatia. Amen. Na hapa ndio kuna shida hapa. Mtu anatoka tu nyumbani ameamka na kwenye alilala sio pazuri, sangine alitoka kwa mwanamke wa pili na visadaka vyake mfukoni anaweka. Mwingine hata nyumbani hawasemeshani na mke wake na visadaka vyake anaweka. Na mwingine mazambi imejaa, ameamkia kwa pombe, akanawa uso vizuri, akatakata na visadaka vyake anaweka. Abili alitenda kulingana na alivyofundishwa na wazazi habari ya kutoa sadaka, na ndio maana sadaka yake ilipokelewa na Mungu. Hasa Kaini kwa sababu hakutenda kulingana na alivyofundishwa, ndio maana sadaka yake haikupokelewa. Sasa Mungu alimtaka kwamba habadilishe mfumo wa kutoa sadaka, haanze kutoa sadaka kulingana na mafundisho aliyofundishwa na Mungu kupitia wazazi wake. Hasa hakutaka. Sasa kwa kuwa mwenzake alikuwa amekubaliwa na Mungu, amepata neema ya Mungu, Basi akaanza kumuinda mwenzake. Na ndio nakuta ndio hali ya makanisa, ndio hali ya Wakristo. Mtu akisimama sawasawa na Mungu, Mungu anaanza kumuinua, viwango vinapanda. Unakuta vipaji vinapanda, upeo unapanda, uwepo wa Mungu unaonekana. Ule ambaye hatendi sawasawa na mapenzi ya Mungu anaanza kumuonea ule mwenye kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu hivi. Sasa yeye akihubiri watu wote ndio wanakuwa anasimama juu ya nini? Yeye akitoa sadaka mpaka atoe tuza mingi juu ya nini? Yeye mpaka atoe mara 10 juu ya nini kwa mkupuo? Kwa nini yeye tu akuwe hivi mpaka kucheza cheza kila siku? Kwa nini yeye tu akuwe na ile kipaji wengine basikuwe nayo? Inawezekana ni mtiifu, anatenda kulingana na alivyofundishwa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hata utoaji sadaka pia inatakana tutoe sadaka kulingana na Mungu anavyosema habari za kutoa sadaka, vile vigezo ambavyo Mungu anavitaka ambavyo tutaviona huku chini. Bwana atusaidie sana. Na watu wawili kibiblia ndio walikuwa waanzilishi wa kutoa sadaka. Tukitaka tujifunze kwao kwamba mmoja alitoa sadaka sawa na mafundisho, sawa na uhalali, akapokelewa na Mungu, akaitikwa na Mungu, na mwingine alitoa hakutoa sawa sawa na mafundisho kulingana na uhalali, naye hakusikiwa na Mungu, mwisho wake ilikuwa ni kupata laana ya Mungu. Basi tuone sababu za kutoa sadaka. Pointi yetu ya tano, tuone sababu za kutoa sadaka. Tunatoa sadaka, sababu ya kwanza ni kwa sababu tumeamrishwa na Mungu kutoa sadaka, na bila hivyo tunabaki tuko wadeni wa Mungu. Tumeamrishwa na Mungu tutoe sadaka, ndio maana tunatoa sadaka. Manake ni amri, Mungu ametuamrisha, inatakiwa mtoe sadaka, na msipotoa sadaka mnabakia kuwa wadeni wangu mimi Mungu. Tuko sawa sawa? Tunaposimama tukienda sehemu yoyote, kama ni ibada ya Mungu, kama hauna afadhali, lakini kama uko angalau uandae sadaka yako uweke, kwa sababu unaamrishwa na Mungu umtolee sadaka, na kama ukutoa unabaki kuwa mdeni wa Mungu. Malaki sura ya 3 na mstari wa 8 mpaka 10 itakudai, itasema kwamba uko mwizi, unamuibia Mungu. Bwana tusaidie sana. Ya pili, tunatoa sadaka kwa sababu sisi ni mawakili ambao tumekabidhiwa mali za Mungu. Manake Mungu alituumba akatukabidhi mali yake yote ambayo tuko nayo hapa duniani. Ndio maana tunamiliki magari, tuko na uwezo wa kumiliki majumba, tuko na uwezo wa kulima mashamba makubwa na tukapata mavuno tukawa matajiri. Ndio maana Yesu alipofika anaonyeshwa ile sarafu ili kwamba haamue kwamba watu edha wamkabidhi Kaisari watoe ushuru au namna gani, anawaambia kwamba huku kuna picha ya nani, aseme ya Kaisari, na huku ya Mungu. Sasa kama ni wa wanadamu wafanyie wanadamu, kwa sababu ninyi ni wa dunia na dunia mnatumikisha ni mali ya Mungu, lakini wanadamu ndio wanawasimamia. Kwa hiyo mwatendee mema, sawa, wamewekwa na Mungu kwa ajili yenu, na ya Mungu naye mumtendee Mungu naye, kwa sababu yeye ndiye aliyewapa, anawapa nguvu ya kuweza kutenda na kupata. Kwa kuwa tumekabidhiwa sisi kama mawakili wa mali ya Mungu, ndio maana Mungu anatudai tumtolee sadaka. Ukisoma ile Luka 16 mstari wa kwanza mpaka 13. Luka sura ya 16, Luka mstari wa kwanza mpaka 13 ni historia ndefu. Historia ndefu inasema hivi: tena alipowaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishitakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, Nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya, najua nitakalolitenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja, akawaambia, kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili mzalimu kwa vile alivyotenda kwa busara. Kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambieni, jifanyieni rafiki kwa mali ya uzalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye zalimu katika lililo dogo huwa zalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya uzalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kuwatumikia wapana wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mwisho kwenye 12 nasema, kama hamko waaminifu katika mali ya mtu mwingine, basi ni nani ambaye ataweza kuwapatia mali yake ili mumchungie? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema dunia na vyote vilivyomo ni mali ya nani? Ya Mungu. Na sisi Mungu akatukabidhi akatufanya kuwa mawakili, kama mfano wa huyu wakili hapa. Sasa bwana wake wa kazi anaenda, bosi wake anaenda ambaye ndiye Mungu. Sasa Mungu anapokuja anaanza kumuuliza, anamuuliza Mama Saleh, wewe kule kudunia ninakuachia vitu mingi. Uko na gari, uko na nini, uko na kazi ku Tyson. Sasa tangia ufanye vile vyote vya mimi Mungu nikupatia. Hivi mwaka wote mzima unitolea nini? Hakuna. Mungu anashangaa. Saleh, na hii gari hapa nikupatia, na nyingine ya pili nishakupatia, na nyingine nishakupatia. Aseme hapana, sio kwa hata na nisha kutolea. Hakumbe uko mwizi kwa mali ya baba yako. Wende basi kule utafute kile utanipatia. Ndio huyu wakili hapa, kwa sababu alikuwa mtu wa busara sana. Kweli huyu bwana ni kweli alitembea muda mrefu na aliniacha na mali yake, na mimi nikakamata ile mali nikaanza kuitapanya ovyo ovyo. Kumbe niende kwa watu wenyewe nilikopesha, angalau wanipatie angalau hata nusu, niende niripoti kwa huyu bwana wangu wa kazi, ili atakapo angalau atanikubali. Na kweli ule bwana alipofanya tu hivyo, ule wakili ule bwana wake wa kazi akasema, huko wakili mwaminifu, kwa kuwa angalau ulijitahidi baada ya kuonekana kwamba umekosa, lakini ulijitahidi kwa nguvu zako zote ukapata kidogo ya kunipatia, kunirudishia kwa mali yangu. Na sisi tunapewa, tuko mawakili wa kuchunga mali ya Mungu. Sisi watumishi wa Mungu, hivi vitu vyote ambavyo viko duniani ni mali yetu sie. Ingawa kwamba shetani anaviingilia na wakati mwingine tunamlalamikia shetani kwamba ndio anavitawala, lakini si shetani ndio anavitawala. Ni kwa sababu sisi watumishi wa Mungu tunashindwa na kusogea kutafuta nafasi ya kubuni vitu. Lakini ukiangalia watu wengi ambao walibuni vitu kwa Agano la Kale, utakuta wengi walikuwa ni wajuzi ambao walitumikishwa na Mungu. Ndio walibuni vitu, walibuni manguo, walibuni vingine. Mungu ndio aliwatumia. Sasa baada ya kupoteza hicho kipaji cha mafunuo, kipaji cha kinaitwa kipaji cha kufunuliwa, maana yake kile cha kuona vitu na kuvumbua vitu, tukavipoteza kwa sababu shetani anajua siri za Mungu, akaanza kuvitumia kwa watu wake. Ndio maana unakuta anayevumbua kiti ni mtu wa shetani. Kule kwetu nyumbani nilikuwa na mtumishi mmoja alikuwa rafiki yangu sana, na si yeye tu, hata kwa Hezekia alipitia kupitia mtumishi Isaya. Wakati mmoja alikuwa anaumwa, alipigwa ile masisi ya mguuni. Basi wakati analala anaomba anaomba, kwa sababu yale masisi kule kwetu tunaita mlambo. Anaomba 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 anaomba, siku moja Mungu akamtokea akampatia na akamwonyesha na dawa ambayo ataweka kwa ile tatizo yake, ile ugonjwa. Na alipoamka tu akaenda tena dawa ambayo iko nyumbani tu na kalijani kamoja, akachanga na ile dawa ya nyumbani ambayo ni chumvi, akaweka kapaka.
Siku ile ile moja ile mlambo ikaisha. Ile mlambo ikaisha. Lakini kwa sababu ya sisi watu wa Mungu tumepoteza ile vile vipawa kuwa karibu na Mungu, ili kwamba tuvithibitishe vile vipawa vya Mungu ndani yetu. Unakuta zile zote dawa ni watu wa giza ndio wanakuwa wavumbuzi wazo. Lakini kwa Hezekia, Isaya aliambiwa na Mungu kwamba aende ampatie maganda ya miti na akaweka kwa kidonda, kwa kivimbe, na kivimbe kikaisha. Si kwamba kupata dawa wala kuvumbua dawa ni mapenzi ya shetani, hapana. Isipokuwa shetani ameichukulia kwa sababu watu wa Mungu wameviacha. Wanataka tu mpaka miujiza, vitu vikubwa vikubwa, mgonjwa anapona basi inaishi. Bwana atusaidie sana. Na ile ndio nafasi ambayo tumepoteza kujua kama sisi ni mawakili ambao tumewekwa ili kuchunga mali za Mungu. Vitu vyote vilivyomo hapa inatakiwa tuvimiliki sisi watumishi wa Mungu. Ndio maana watu wengine wenye imani kubwa, hata ikiwa sehemu akimwambia Mungu kwamba leo nataka nikule nyama ya kuchomewa, hata kama kwake ni maskini ataipata tu, kwa sababu anajua kwamba Mungu atampa, kwa kuwa yeye ni mtoto wa Mungu na vitu vyote vilikuwa duniani ni mali ya Mungu. Kuna watumishi wa Mungu wengine ambao anakaa sehemu ambako ukiona maisha ya watu wa pale huwezi kuamini, lakini hali yake ya umaskini unakuta iko kwa nyumba ya kupewa na watu. Mungu alifikia tu mtu akamwambia tajiri, ule mtu mpatie hii nyumba, usipompatia nyumba utakufa. Na mtu anakamata nyumba yake ya fahari anampatia mtumishi wa Mungu. Mungu ananiambia nikupatie parcel yangu. Na anapewa kwa sababu ni mali ya Mungu na sisi ni watoto wa Mungu. Tunatakiwa tukule kwa mali ya Baba. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na ndio maana wakati Mungu anatupatia, anaturithisha kwa mali yake, natakiwa na sisi pia tumrudishie kama shukrani. Bwana, ulitupatia kazi, ukatupatia maisha, sasa hivi tuna magari, sasa hivi tunatembea vizuri, tunafanya vingine, sasa hivi tuna vitu ambavyo hatukutegemea, na unachukua kwa kile ambacho umekipata, unakipeleka kwa Mungu kumrudishia kama shukrani. Unaonekana kuwa wakili mwaminifu. Ile ni sababu nyingine ya kutoa sadaka. Na sababu nyingine ni kwa sababu tunashiriki kufanya kazi pamoja na Mungu kwa kuwapeleka wahubiri wake kwenye kazi yake. Wakati tunashiriki kuwapeleka wahubiri kwenye kazi ya Mungu, basi Mungu anatufungulia milango ya sisi kupata, ili tutakapopata tunatoa sadaka. Tunapotoa sadaka tunafanya changizo na vingine, basi moja kwa moja ile changizo inamsaidia ule mtumishi wa Mungu kufanikisha safari yake ambayo alitumwa na Mungu kwenda kutangaza Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ya nne ni kwamba tunatoa sadaka ni kwa sababu tunazalisha katika kazi zetu. Kazi tunazozifanya zinakuwa na mazao. Zinakuwa na mazao. Na kwa kuwa zinakuwa na mazao, ndio maana wakati mwingine inatakiwa tumtolee Mungu sadaka. Tasoma ile kwenye Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka 30. Vitabu vitakuwepo, nafikiri brochure zitakuwepo wiki kesho. Tutajaribu kuzigawa kidogo kwa wale ambao watabahatika. So wengine wanazichukua tu na kwenda kufunika basi. Basi tuone pointi yetu ya sita, mitazamo mbalimbali kuhusu utoaji sadaka. Kuna mawazo ya watu, dini, makundi, wasomi, wanasayansi ambao wanakuwa na mitazamo tofauti kwa habari ya kutoa sadaka. Kuna watu wengine wa madhehebu mengine, wa dini zingine ambao wanakataa kwamba ibada ya kumtolea Mungu sadaka sio halali, haiko ya kweli. Wanasema kwamba kama Mungu alijitoa akamtoa mwana wake kuwa sadaka kwa sababu ya kutukomboa, na anasema kwamba dunia na vyote ni mali yake na sisi hatuna kitu cha kumpa. Sasa tunaweza kumtolea nini huyu Mungu? Sisi wanadamu ambao ni maskini na dunia yote ni mali yake, na tayari yeye alishamtoa mwana wake kuwa sadaka kwetu. Manake tunapotoa sadaka tunafanya kama ni kurudishiana. Au watu wa madini na madhehebu nyingine wanasema hivi. Na wengine wao nishawahi kukutana nao kule nyumbani, na kabisa kwenye ibada zao hawatoagi sadaka. Wanafanya tu ni changizo kama ni kumsaidia mtu, lakini kanisani hawezi kuona wanatoa sadaka. Na wanatupatia andiko wakisema kwamba Waebrania sura ya 9 mstari wa 23 mpaka 28 inasema kwamba Yesu alishatolewa sadaka. Kwa hiyo sisi hatuna tena haja ya kutoa sadaka nyingine.
ya kumpendeza Mungu, tofauti na ile ambayo Yesu alijitoa mwenyewe msalabani kwa ajili yetu. Wengine wanasema hapana, hatuwezi kutoa sadaka kwa sababu hazina nafasi mbele ya Mungu. Sadaka zetu hazina nafasi mbele ya Mungu. Wanakupatia maandiko nasema kwamba sadaka zako ni kama mavi mbele yangu. Mungu ndio anasema nitazitupa, nitafanya hivi. Sasa kama uko mchanga, kama hujui mambo ya maandiko, wengi wetu walianguka wakasema ni kweli, na hii dini nayo niambia hivi ndio ya kweli, inatakiwa niifuate. Inatakiwa niifuate. Lakini ni uongo mtupu, ili kutaka kuwafanya watu wawe maskini mbele ya Mungu, basi wanawazubaisha watu kwa namna hii. Na maoni mengine mengi ambayo yanafanana na hii yanawafanya watu kutokuwa na moyo wa kutoa sadaka. Hata Wakristo wengine kwenye makanisa yetu ya Kikristo wanapokutana kama makundi na watu wa madhehebu mengine na wapagani, unakuta wanaanza kuambia habari ya kusema kwamba nyinyi mko mnatoa sadaka, si ni kazi tu ya kulisha wachungaji, kuwavimbisha matumbo, kufanya vingine, wala wanaosimama mbele, mambo mengi mengi yanayofanana na hiyo. Kwa hiyo uko unatoa sadaka yako, eske Mungu atashuka kule chini na kia kupata sadaka yako na kuikula? Ushaona Mungu anakia kula sadaka? Wanakuambia hivyo kabisa. Na wakati wanasema, alafu wanasema utafikiri saa ingine wanajazwa. Kwa sababu shetani anapowaambia watu namna ya kuwavutia, unakuta mtu anasema na ujasiri mkubwa sana. Alafu na wewe kama haujui kitu, huko mbumbumbu, unashindwa la kusema, unawekea tu pale kama kuchekacheka, kama mwenye kufurahi, na mwishoni unashawishiwa, unasema hapana, sadaka zangu na mie wachungaji tu wanazikulaka kulaka kila siku, na ndio maana yule mchungaji tumbo ishaanza na nenepa nenepa, kwanza alikuyaka haiko vile, na tumbo ishaanza nenepa, zile sadaka zetu zile, na mimi sitakuwa tena natoa sadaka. Unakuta mtu yuko kanisani kweli, yuko na franga, yuko na pesa, lakini hawezi kutoa sadaka. Kutoa kwake sadaka ni shida sana. Ile inatokana na mafundisho mabaya, na kwa sababu hajui anachokifanya, ndio maana anazingatia mafundisho mabaya ya watu wa nje. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anatuagiza tutoe sadaka. Ni mpango wa Mungu kwetu kwamba tutoe sadaka kwa kila kitu tunachokipata, kiwe kidogo kiwe kingi, Mungu anatuagiza tutoe sadaka.